Sanda wamekubali kwamba kweli sanda hii wameipa 100% na wao katika jezi yao wanayo. Hawana rangi nyeupe. Ule ni umbea. Wamekaa, yani madesigner wao wamekaa wameangalia, jamani rangi nyeupe. Wamechukua kidogo. Msimu unaokuja wanachukua kidogo tena. Mara tena watasema kama Ulaya bwana.
Kwa hiyo nataka kusema Yanga wanaingia kwenye mfumo taratibu.
Bwana, yani mdogo mdogo wataingia tu na washaingia bwana. Hii ndio Simba Sports Club. Yani ukiwa hii nyekundu, hata kama ukiwa upo mbinguni unaonekana wekundu ule, nyeupe kama ile pale unaiona mbinguni. Unajua ile nyeupe ile.
Yanga Afrika.
Unajua niwaambie waandishi wa habari hawajui sisi Hamisa Mobetto tumemtuma kwa kazi maalum.
Subiri.
Kazi gani?
Kwamba kazi maalum wewe nenda kaadili na Aziza. Umeelewa? Wewe nenda kadili na Aziza. Kwa hiyo Hamisa Mobetto sisi tumemtuma kwa kazi maalum. Hiyo ndio kazi tuliyomtuma.
Mimi naongea kinachoonekana. Aziz Ki alivyokuja da Yanga Afrika alikuwa anaonesha paja, paja kama mti wa umeme. Watu wa Simba walikuwa wanaliogopa. Baada ya Hamisa kupendana na Aziz Ki, Hamisa na wivu, baby, usioneshe paja basi naumia mimi, watakupenda wengine. Sasa hivi mnaona
Huyu ahadi zake za uongo atekelezi, muongo.
Nasema ahadi zako lakini huzitekelezi.
Za uongo kila kutekelezi. Sio wewe muongo.
amani yetu, amani ya Tanzania inasababisha washabiki wa Simba waogope kutekeleza ahadi. Ila nilikuwa naomba serikali yetu amani iweke pembeni, itamke neno bwana, huyu Baba Rabi atimfanyieni ahadi zake bwana, tumemchoka.
Oya. Oya.
Mimi shida yangu nataka washabiki wa Simba wanikate mkono kama leo mechi ataishinda, na wasiniogope, na serikali haitafanya kitu, na mama yangu hatafanya kitu, aliyenizaa hataumia.
Mbona ongei wewe? Oya.
Hii si ni ahadi? Mbona Kindoki walitekeleza mke wake akachukuliwa, mbona mimi wananiogopa?
Unasemaje? Nipo na shemeji yako hapa.
Wao unalalamika wani wanakuogopa
Nipo na shemeji yako hapa sasa hivi. Angalia
Wananiogopa nini?
au wakimbiaji?
usilini na shemeji yako.
Nini nasemaje? Kindoki aliweka mke wake, si walimfanyia kweli?
Ndio.
Mbona mimi wananiogopa? Wanikate mkono Simba akishinda mechi hii leo.
Mama wewe. Oya jamani.
Kitu gani hasa kinakupa jeuri?
Oya.
Tena wachukue mkono waweke kwenye nani?
Tunakata mkono eh.
Waukate na nani na panga.
Oya, sikia, natafuta kweli ujue huyo. Bwana hamna kwenda polisi. Hamna kwenda polisi wa nini? Nakukata mkono kweli. Hizo ahadi zake ile natekeleza mimi. Ahadi zake zote nasema nakata mkono, mafuta taa, natekeleza mimi, na kukata mkono natekeleza
Narudia tena. Narudia tena.
Mtaji hapa kuna Kibu.
mimi.
Mkwala yuko wapi?
Kibudeni hapa namba yake. Wewe hizi sio dagaa jamani. Gentlemen and gentlemen. Mabibi na mabwana mnaoniona washabiki wa Yanga na Simba. Wachezaji wa Simba wote ni dagaa, yani kwamba wote wamezaliwa njiti.
Ukiona maana Kapombe yuko wapi?
Kama sasa Chiba chama, sasa chama ya Simba.
Yani hapa wote ni njiti. Halafu
Huyo ndo nani?
hili ndio kombe lao. Simba nimeisha. Hizi sio dagaa ndugu waandishi wa habari. Hey, alafu Hamisa simemwandika hapa. Naomba Hamisa kwanza tuachie Aziz Ki acheze ligi. Asizidishe mapenzi sana atamharibu.
Jana kafanya mapenzi yao afanye kazi leo. Jana kafanya mapenzi leo afanye kazi.
Tunamuomba tafadhali, lakini tunamuomba.
Asikii leo afanye kitu chochote.
Wewe njoo hapa ongee, ongee sasa.
Asikii leo afanye chochote, miguu haina nguvu. Wote washamaliza tayari. Yaani nguvu shamaliza zote tayari. Yaani Aziz Ki leo afanye chochote kile, nguvu zote zimeisha jana. Yaani jana nguvu zimeisha zote Aziz Ki.
Mambo poa.
Kutokana na kikosi changu kipo vizuri, ukiangalia kuanzia namba 1 hadi namba 10 tupo vizuri. Kwa hiyo.
Hapa foleni.